Mapungufu ya Maisha Yangu sehemu ya 7. Katika sehemu zilizopita tumeishia kuona Mr. Brown ambaye ni baba na pia ni mlezi wa wadada wawili, yani Rose na Jovi ama Jovita, ameamua kuwafanyia sherehe mara baada ya watoto wake hao kuweza kuhitimu na kufaulu kwa alama ya Division 1 kila mmoja, yani daraja la kwanza. Akaamua kuandaa sherehe kubwa ambayo ilihusisha kualika ndugu jamaa, majirani, lakini pia wanafunzi wenzao na wadada hao. Katika sherehe hiyo Jovi anaonekana kutokuwa na furaha, na hata dada yake alipomuuliza ana tatizo gani alijibu kwamba hamna, kila kitu kipo sawa. Lakini hata sherehe ilipoanza na MC kumkabidhi Mr. Brown mic ili aweze kufungua tafrija hiyo na kuwakaribisha watoto wake hao, alifanya hivyo, na hata alipokaribisha akatokea Rose akiwa peke yake, na hata alipojaribu tena kumuita Jovi hakuonekana, ulikuwa ni kimya tu. Jovita mama, pita mbele. Mr. Brown akapaza sauti kupitia mic ili kumshtua Jovita popote alipo ili aweze kusogea mbele ya ukumbi. Kimya, hakukuwa na majibu yoyote. Mr. Brown akashangaa. Naam, hii ni sehemu ya 7, tuweze kuendelea na kujua ni wapi Jovi ama Jovita alipoenda mpaka kutokuwepo eneo la tukio kwa wakati huo.
Hello, hii ndo namna ambayo unaweza kununua kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kujua vifurushi vilivyopo na bei yake ili uchague kifurushi ambacho utapenda ukinunua. Hivyo ingia katika application yetu. Ukiwa ndani ya application, upande wa juu kulia utaona alama kama picha ya mtu, bofya hapo. Itakupeleka sehemu ambayo utaona nunua kifurushi, lakini pia kuna maelezo haya ambayo nayatoa yameandikwa pale, unaweza ukapitia ukasoma. Lakini ukibofya nunua kifurushi itakupeleka sehemu ambayo utaweza kuona vifurushi vilivyopo pamoja na bei za kila kifurushi. Ukishaamua, kwa mfano mimi naamua kununua kifurushi cha siku 3 cha shilingi 2200. Nitatoka katika application, nitaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo nitapiga nyota 150 nyota 00 leli. Ukitaka kulipia kwa Tigo Pesa utapiga nyota 150 nyota 01 leli. Haya, kwa M-Pesa nitapiga hivyo nyota 150 00 leli. Itaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Utachagua namba 4 tena weka namba ya kampuni. Kwenye namba ya kampuni utaweka 220 220. Itakuhitaji namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo andika herufi PP. Baada ya kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo utatakiwa kuweka kiasi. Hakikisha unaweka kiasi kamili kulingana na kifurushi ambacho unataka kununua. Ukizidisha hata senti moja au ukipunguza hata senti moja haitakubali kununua kifurushi hivyo. Hakikisha umeandika kiasi kamili kulingana na kifurushi unachotaka kulipia. Baada ya hapo utaweka namba ya siri ya M-Pesa yako au ya Tigo Pesa yako. Ukishathibitisha utapata message ya kuthibitishwa kutoka M-Pesa ambayo itaanza na namba, mchanganyiko wa namba na herufi kubwa, kisha itafuata neno imethibitishwa. Unachotakiwa kuchukua kutoka kwenye message hii ni herufi zile za mwanzo zilizochanganyikana na namba, herufi kubwa za mwanzo changanyika na namba, yani namba za uthibitisho. Kwa mfano kwenye message yangu herufi za mwanzo kabisa mchanganyiko wa namba na herufi kubwa ni 5J131 P6 LDPR. Utazinakili namba hizo pembeni, aidha ukiwa na karatasi au unaweza kutafuta namna yoyote ambayo unaweza kuzikopi namba hizo ukaweza kwenda kuziandika sehemu ambayo nitakuelekeza kwenda kuziandika ili kuweza kukamilisha zoezi zima la kuweza kununua kifurushi ndani ya application. Ukishazinakili hizo namba, utarudi tena katika application yetu, kisha utabofya tena ile alama ya mtu pale upande wa kulia kwa juu kabisa, utabofya nunua kifurushi. Ukibofya nunua kifurushi itakupeleka kwenye orodha tena ya vifurushi. Ikisha kupeleka kwenye sehemu ya orodha ya vifurushi, utabofya kifurushi ulicholipia. Kwa mfano mimi nimelipia kifurushi cha siku 3, yani cha shilingi 2200. Nitabofya hapo kwenye kifurushi cha siku 3 2200. Itaniambia tafadhali subiri ukurasa wa malipo. Baada ya sekunde kadhaa itafungua sehemu ambayo utaweza kuona namna mbalimbali ambazo unaweza ukanunua kifurushi ndani ya application yetu. Kwa mfano mimi nimelipia kwa njia ya M-Pesa, kwa hiyo nitachagua sehemu ya M-Pesa. Lakini wewe kama unaweza kuwa umelipia kwa kutumia Tigo Pesa, basi utachagua pia sehemu ya Tigo Pesa na utaweza kuona kwamba ukifungua sehemu ya M-Pesa itakuwa maelekezo karibu yote ambayo nimekupa. Kwa chini kabisa pale utaweza kuona sehemu ambayo sasa unaweza kuingiza zile namba za uthibitisho ambazo umezichukua kutoka kwenye message ya M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa mfano mimi namba zangu nilizozipata ndo hizi hapa, nimeziingiza katika sehemu hii hapa kwa sehemu ya M-Pesa. Kwa chini kabisa pale kuna sehemu imeandikwa confirmation code. Kuna sehemu pale ukiingiza utaingiza, lakini kwa juu unaweza kuingiza namba yako ya simu ambayo kwa kutokana na system yetu itakuwa imeshakuwekea tayari namba yako ya simu pale. Kwa hiyo utakuwa huna haja ya kuingiza namba ya simu, utaingiza tu zile code ambazo umezipata kutoka kwenye message ya M-Pesa ikiwa umelipa kwa njia ya M-Pesa. Lakini katika Tigo Pesa utaweza kuchukua namba ya muamala ambayo inapatikana mbele ya neno muamala kutoka kwenye message ambayo utakuwa umeweza kuipokea kutoka Pesa Pal. Na wewe kwenye message yako ukishakamilisha malipo kwa kutumia Tigo Pesa kwa kufuata hatua zile zile, utachagua namba 4 lipa bili, utachagua namba 4 weka namba ya kampuni, utaweka 220 220, itakwambia weka namba ya kumbukumbu, utaweka PP, itakwambia weka kiasi, utaweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua. Ukikamilisha kuweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua, itakwambia weka namba ya siri kuthibitisha. Utathibitisha kwa kuweka namba ya siri, na ukishathibitisha kwa kuweka namba ya siri, basi utaweza kupokea message kama hii ambayo itaweza kukuonyesha namba ya muamala. Utanakili namba hizo za muamala kama kawaida, alafu utaenda ile sehemu ya kuweza kudhibitisha ndani ya application yetu, utachagua picha ya Tigo Pesa hapo, kisha utashuka chini utaweka namba za muamala kwenye confirmation code. Ukishakamilisha kuingiza ile namba kwa usahihi kabisa, utabofya neno complete pale chini ikimaanisha kamilisha. Ukishabofya neno complete pale chini utapata ujumbe ufuatao ikiwa umeingiza kwa usahihi kabisa. Itakwambia thank you, Your payment is submitted. You will receive a confirmation SMS when transaction complete. Lakini pia utaweza kupokea message kutoka kwenye application yetu itakwambia hongera, kifurushi chako cha siku 3 Simulizi Mix kimewezeshwa kutumika mpaka tarehe hiyo hapo, kulingana na tarehe ambayo utakuwa umenunua utaongezewa siku 3. Na hata ukirudi ndani ya application yetu, kwa mfano wakati mimi naanza kununua nilikuwa na siku 5, lakini sasa ukiangalia kwenye application yangu nina siku 8 ambazo naweza kuperuzi ndani ya application, naweza kusikiliza simulizi, naweza kudownload na naweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ndani ya hizo siku 8 mpaka kifurushi kitakapoisha, ambapo nitahitajika kuongeza kifurushi kingine ili kuweza kuendelea kutumia application hii ya Simulizi Mix.
Hatua hizo ndio zinazotumika kununua kifurushi chochote kile. Ukitaka kununua kifurushi cha siku, ukitaka kununua kifurushi cha wiki, kifurushi cha mwezi, basi ni kuangalia tu kiasi gani katika kifurushi cha mwezi kinachohitajika. Ukienda kwenye kifurushi cha mwezi, basi sehemu ya kuweka kiasi utaweza katika kulipia katika M-Pesa au Tigo Pesa utaweka shilingi 8,800 na utaweza kulipa na ukachukua zile namba kama kawaida na ukaja kuziweka katika application yetu kwenye sehemu ya kuthibitisha, basi utaweza kupewa siku 31 ndani ya application ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuendelea kusikiliza na kuburudika na simulizi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama ukikwama sehemu yoyote, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012, lakini pia kupitia nambari ya simu 0743 41 15 47. Wasiliana nasi ndani ya wakati tutaweza kujibu na kuweza kuelekeza jinsi ya kuweza kujiunga kifurushi au pia kuweza kusaidia kuweza kujenga kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix.
Nikukumbushe tu simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment na utaipata simulizi hii na mwendelezo wake ndani ya Simulizi Mix app. Cha kufanya, ingia Play Store, search Simulizi Mix bila kuacha nafasi kati ya neno Simulizi na Mix, uweze kuipata application hii ya kisasa kabisa kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama na application yetu ya zamani, basi hakikisha unaingia ndani ya application ya zamani, utaweza kukuta maelezo yaliyokuambia kwamba download application yetu mpya hapa. Ukibofya picha hiyo, utaweza kufika moja kwa moja sehemu ya kuweza kudownload application yetu mpya, install na uweze kuipata simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Naam, hii ni sehemu ya 7, tunaendelea. Oh, atakuwa wapi mwenzio? Mr. Brown aliuliza kwa hamaki kumwelekezea swali hilo Rose. Rose asiyeonyesha kufahamu lolote akaanza kupepesa macho yake kuangaza pande mbalimbali za ukumbi huo, kujaribu kuangaza kama huenda atamuona Jovita. We Rose, mwenzio yuko wapi? Mama naye akadakia kwa kumtupia swali Rose huku akimvutia upande wake. Mama, sijui, alikuwepo hapa hapa. Sasa sijui kama ameenda maliwatoni au vipi? Rose akazungumza huku akiendelea kuangaza macho yake ukumbini mule. Minong'ono ya watu waliomo ukumbini mule ilisikika, wengi walikuwa wakijadili suala lile la kutoonekana kwa Jovita. Wanafunzi wengi walijua tabia yake, hivyo walihisi huenda yupo sehemu anapekuliwa sehemu za mwili wake. Ah, huyo sasa atakuwa anachambuliwa unyoya. Jovita sio mtu wa kumtegemea kabisa. Dakika mbili kwake nyingi mno. Alisikika mvulana mmoja katika kundi la wanafunzi wa kiume waliomaliza shule na akina Jovita na Rose. Wengi walicheka baada ya kauli hiyo. Shogeni naye amezidi. Hata kujizuia siku kama hizi hawezi. Ona sasa anatia aibu familia. Sijui atakuwa wapi. Vile vile wasichana nao waliosimama kwenye kundi moja walisikika wakijadili swala lile kwa sauti ya chini. Rose alianza kumsaka mdogo wake sehemu mbalimbali za ukumbi ule. Alianza vyooni hadi sehemu za kubadilishia nguo, lakini hakuweza kumuona Jovita wala kusikia harufu yake. Akarudisha taarifa zile kwa baba yake. Mr. Brown alikasirika sana, lakini alijitahidi kuificha hasira yake mbele ya hadhira. Akaamuru tafrija hiyo iweze kuendelea. Baby, baby, unajua sisikii raha kabisa bila uwepo wako wewe. Hakika umeniteka sana. Usiniache. Usiniache, nitakufa mwenzio. Ilikuwa ni sauti ya mwanadada Jovita ikitokea kwenye kinywa chake kwa utulivu kabisa, huku akiwa ameegemeza kichwa chake katika kifua cha Mudi ndani ya hoteli jioni ile wakati sherehe kule ukumbini ikiendelea. Nakupenda pia Jovi, niamini moyoni mwangu uko peke yako, alizungumza Mudi huku akichezea chezea nywele za Jovita. Naomba iwe kweli, naomba iwe kweli. Hivyo maana huwezi jua ni jinsi gani ninavyojitoa muhanga kuja hapa kukutana na wewe Mudi. Nimeacha wazazi wangu ukumbini pamoja na marafiki zangu. Hii yote ni kwa sababu yako Mudi. Nakupenda sana. Ama kweli mapenzi ni upofu, mapenzi ni kizunguzungu, mapenzi ni uchizi na mapenzi chongo. Baya la mpenzi wako huwezi liona. Pamoja na Jovita kugundua kuwa Mudi anawachanganya yeye na dada yake na kumsihi dada yake waachane naye, lakini bado yeye aliendeleza penzi na mkaka huyo asiye na tabia za kupendeza. Alihisi kuachana na Mudi ni kujichimbia kaburi lake mwenyewe na kujizika ili hali bado yu hai. Usijali mpenzi wangu, wewe ndio taa yangu, malkia wangu, msiri wangu wa moyo wangu, daktari wa penzi langu. Niende wapi kwingine wakati kwako nimefika, wakati kwako nafurahika? Niamini mimi nakupenda wewe. Mudi aliendelea kutoa maneno yaliyozidi kukonga moyo mwanadada huyo Jovita aliye hoi kwa penzi lake.
Jovita alijikuta akitabasamu, akanyanyua kichwa chake na kutoka kifuani mwa Mudi akamtazama Mudi huku akiendeleza tabasamu lake. Wote wakatabasamu. Lakini baby, mara Jovita akazungumza huku akipoteza tabasamu lake la awali. Mudi akashangazwa na hali ile na akawa tayari kuweza kusikiliza. Naomba uachane na dada yangu. Hujui ni jinsi gani nimeumia kujua kuwa mimi na dada yangu tunashare mwanaume mmoja, na kuomba please. Jovita alizungumza huku akinyanyua kitandani alipolala na kukaa kitako. Mudi alishangaa mno, alijua kitendo kile alichokuwa anakifanya kilikuwa ni cha siri. Sasa kusikia kwamba Jovita anafahamu alishtuka mno. Naye alijinyanyua pale kitandani na kumsogelea Jovita. Mpenzi, Mudi akaita huku akimpapasa papasa mabega Jovita. Nani aliyekupa taarifa hizi za uongo mpenzi wangu? Unajua sio kila mtu anapenda kuona tukipendana eh? Mudi akazungumza bila ya kujua kuwa Jovita alikuwa akigundua kila kitu baada ya kuelezwa na dada yake. Jovita akageuka na kumtazama Mudi kwa jicho kali ambalo lilimshtua hata Mudi mwenyewe. Mudi, katika vitu nisivyovipenda ni uongo. Nadhani unafahamu vizuri. Nafahamu kila kitu Mudi. Upaswi kukataa Mudi, sawa? Hapana Mudi. Jovi akaita kwa ukali kumkatisha Mudi aliyejaribu kujitetea. Mudi akanywea. Mimi sikukuambia ili uweze kujitetea, nimekuambia ili uweze kuachana na dada yangu. Kwa taarifa yako kila kitu najua. Alizungumza Jovi kiukali huku machozi yakimtiririka. Mudi akavuta kumbukumbu nyuma. Alijua fika alimpenda sana Rose na hakuwahi kugombana naye. Lakini kitendo cha binti huyo kurudi kutoka likizo ndio kilikuwa mwisho wa mapenzi yao. Tena hata hakumueleza sababu, alimchukia ghafla. Akiwa bado yupo kwenye tafakari hizo, ndipo simu ya Jovita ikaanza kuita. Jovita alichukua simu yake, lakini alishangaa sana mara baada ya kukutana na jina la mpigaji wa simu hiyo ni baba yake. Alitoa macho pima kuitazama simu hiyo huku akitetemeka. Alijua afika baba yake hajui kuwa yeye anamiliki simu. Sasa iweje baba yake ampigie? Ametoa wapi namba zake? Akabaki ameduaa akitazama simu ile kwa uoga mkuu. Ni mwisho wa sehemu ya 7. Nini kiliendelea? Download Simulizi Mix app sasa hivi kama huja download, na kama huna kifurushi basi angalia jinsi ya kujiunga vifurushi kwa kusearch YouTube video inayoitwa jinsi ya kujiunga kifurushi Simulizi Mix app ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri sana iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Kama huja download application, download sasa kwa kuingia Play Store, search Simulizi Mix, ukiunganisha neno simulizi na mix, kisha jisajili na uweze kuingia ndani ya application hii kuweza kupata simulizi nzuri sana kutoka Simulizi Mix Entertainment, ambapo unaweza kusikiliza moja kwa moja ndani ya application au unaweza kudownload simulizi zetu na ukaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mimi nawe tena katika sehemu ijayo ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Huyu ndo Jovi ama Jovita kama tulivyoweza kumuona, ndo huyu anayetusimulia kwamba anajuta na anatamani siku zile nyuma, anatamani dunia irudishe siku nyuma ili aweze kujipanga upya. Ni yapi hayo anayotamani ajipange upya? Tunaendelea kumuona Jovi ama Jovita akileta shida na taabu kwa watu wote walio karibu yake. Hata anajuta akisema, yale mabaya nilikuwa nikitendea watu wa karibu yangu, lakini sasa nimebaki kuwa mtu wa kulia, nimebaki kuwa mtu wa kulia na kucheka na bahari tu, hakuna mtu mwingine yote karibu yake. Usikose katika sehemu inayofuata kuweza kujua ni yapi hayo anayoyajutia. Nikukumbushe tu simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Ndani ya Simulizi Mix app utapata simulizi hii na nyingine zote. Mimi nawe tena katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea.